Daima usipowasumbua wenye ujuzi utakuwa unakosa faida. Nipo na Sheikh wangu hapa, Sheikh Lethome. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shakombo.
Ningependa tu kuelewa ama utupatie faida, ni vipi Waislamu wanaweza kuamiliana na wale wasiokuwa Waislamu?
Shukran kwa hilo swali. Kwanza sisi kama Waislamu mwongozo wetu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitizama katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kuwa ni mapenzi yake kuwa sisi ni watu wa dini mbalimbali na makabila mbalimbali. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, walau shaa rabbuka laja'alakum ummatan wahida, lau Mola wako, naomba Muhammad sallallahu alaihi wasallam angependa basi angewafanya nyote kuwa ni umma mmoja. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu watu ni nyuma mbalimbali, japo tunajua kuwa inna dina inda Allahi alislam, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu watu ni umma mbalimbali. Rangi na makabila pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Waja'alna yani wa khalaqna yani inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Mwenyezi Mungu akajalia makabila mbalimbali, rangi mbalimbali ili tuweze kujuana, na mbora wetu Mwenyezi Mungu ametuambia inna akramakum inda Allahi atqakum. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake tunaona kuwa alipoguria Madina aliwakuta Waislamu wako pale, Wakristo wako pale, Mayahudi wako pale, hata wenye kuabudu masanamu, na akaweza kuweka wathika wa Madina au katiba ya Madina, watu wote waweze kuishi kwa amani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Mumtahina au Al-Mumtahana, anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu hajawazuieni nyinyi Waislamu kwa wale ambao hawawapigi vita kwa sababu ya dini yenu na hawajawafurusha kutoka kwenye makazi yenu, muwatendee wema na mfanye uadilifu, kwani Mwenyezi Mungu anapenda uadilifu. Kwa hivyo tuwalinganie, tuishi na watu wengine kwa amani, tuwalinganie kwa sababu sisi kama Waislamu tunaamini hii ndio dini ya haki, lakini kwa hikma na mawaidha mazuri. Na ikiwa mtu atakataa, tumwambie lakum dinukum waliya din, na tuweze kuishi na yeye kwa amani. Kwa hivyo tuishini na watu wa kila rangi, kila kabila, watu wa dini mbalimbali kwa njia ya amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakallahu khair. Natumai ujumbe umefika nyumbani.